Usiku wa leo, kwa maana kuamkia leo tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka wa 2021, tumeendelea na operation katika maeneo mbalimbali katika manispaa yetu ya mkoa wa Morogoro. Kama ambavyo nimekuwa nikisema, operation hii ni endelevu na tumefanya operation katika nyumba za kulala wageni. Nyumba ya kwanza inaitwa Shaonaro, ya pili inaitwa Mendo na ya tatu inaitwa Rupira. Na nyinyi wamiliki wa nyumba za kulala wageni mnao wahifadhi wahalifu wa aina yoyote ile, mjue kwamba hamtakuwa salama. Na kwa upande wa makahaba tumekuta hakuna hata daftari la kuandika orodha ya wageni wanaoingia. Kwa hiyo hilo tutalishughulikia ili kuhakikisha kwamba nyumba za kulala wageni zinazotumika katika uhalifu kwa kushirikiana na mamlaka zinazohusika tutazifunga. Tutazifunga kabisa ili kuhakikisha kwamba uhalifu tunaukomesha katika manispaa yetu ya Morogoro na mkoa wetu wa Morogoro. Hizi nyumba zote za kulala wageni ziko katika eneo la Msamvu. Na katika operation hiyo tumeweza kukamata watuhumiwa 23 wa matukio mbalimbali. Kwanza kabisa tumewakamata watuhumiwa 8 wanaojihusisha na biashara ya kuwatumia wenzetu walemavu kwa ajili ya kujipatia kipato, ikimuhusisha pia mmiliki wa hiyo nyumba ya kulala wageni ambaye kwa siku anamlipa shilingi 7,000 kwa ajili ya kuwahifadhi pale. Lakini hao walemavu wanaohusishwa katika hii biashara ni wawili, na wanaotumika kuwasukuma sasa kuwapeleka barabarani na maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuomba wako 5. Lakini vile vile operation hii imekwenda pia katika nyumba za kulala wageni za Mendo pamoja na Rupira, ambapo tumeweza kuwakamata watuhumiwa 9 wanaojihusisha na masuala ya ukahaba. Kati ya hao 9 tayari wengine tumeshawapeleka mahakamani.